Leo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2019 tumefanya kazi moja kubwa ya kihistoria ya uzinduzi rasmi wa msimu wa kilimo kwa mwaka 2019 2020. Na kama wote tunavyojua, kipindi hiki sasa msimu ndio umeanza, mvua zimeanza kunyesha katika maeneo mbalimbali, na katika msimu huu sasa katika mikoa ya nyanda za juu kusini ni msimu wa kilimo ambapo wakulima mbalimbali wanaenda mashambani kwa ajili ya kwenda kuanza kilimo. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya uzinduzi rasmi sasa katika wilaya hii ya Mbozi. Lakini moja ya mambo makubwa ambayo tulikuwa tumekuja kuyafanya katika wilaya ya Mbozi, jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kuja kuangalia matayarisho na maandalizi ambayo yamefanywa na hawa wananchi na viongozi wa serikali katika maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba pembejeo zote zinakuwepo kwa wakati na zinakuwa na bei nzuri. Na mimi juzi jana nimetembelea maeneo mbalimbali kuangalia upatikanaji wa mbegu, kuangalia upatikanaji wa mbolea, na nimekuta mbolea zipo za kutosha, mbegu zipo za kutosha. Lakini kikubwa kilichonifurahisha jana nilipotembelea mojawapo ya mawakala, nimeangalia bei wanazozitumia kuuza mbolea zile za kupandia, yani DAP pamoja na urea. Nimekuta wanauza chini ya bei elekezi, kitu ambacho mimi nimekifurahia sana na nimeona ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya kilimo. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, ambalo mwaka huu wakulima wengi wamehamasika kwamba wanaona kuna haja ya kuwekeza kikamilifu katika kilimo, ni kwa sababu serikali ya awamu ya tano imeweka nguvu zaidi katika kuhakikisha inaimarisha kilimo cha mazao mbalimbali, iwe ni mazao ya chakula, iwe ni mazao ya biashara, iwe ni mboga mboga, iwe ni matunda. Na hii serikali yetu imeweka mkazo kuhakikisha tunapata masoko. Jitihada zilizofanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutafuta masoko ndani ya nchi na nje ya nchi, katika nchi za kusini mwa Afrika, nchi za Afrika Mashariki, masoko yameonekana ni makubwa. Lakini pia agizo lake la kututaka Wizara ya Kilimo tuanzishe kitengo cha masoko ambacho tumeanzisha, kinafanya kazi nzuri sana ya kutafuta masoko mbalimbali ya mazao mbalimbali. Yote jitihada hizi zimeleta sasa bei ya mahindi, bei za mazao mbalimbali zimeimarika, zimekuwa ni kubwa. Hivi sasa mkulima kwa gunia moja huku wilayani Mbozi anapata kati ya shilingi 60,000 mpaka shilingi 80,000. Maeneo mengine gunia limefika mpaka 90,000. Kwa hiyo ni mwaka mzuri na ni msimu mzuri kwa wakulima kuweza kujipatia fedha nzuri. Lakini hiyo basi inatupa nafasi sasa wakulima waende mashambani, wakawekeze, wakalime zaidi, wakaongeze zaidi uzalishaji, ili kusudi mwakani kwa nguvu hizi ambazo serikali ya awamu ya tano imeweka kutafuta masoko, tuwe na mazao ya kutosha ya kwenda kuuza sehemu mbalimbali katika nchi mbalimbali, iwe ni Afrika, nchi za Afrika, iwe ni Uarabuni, iwe ni Ulaya, iwe ni Asia huko China, India na maeneo mengine. Ni fursa nzuri kwa wakulima. Nitumie fursa hii kuwataka wakulima wote nchini na hata wafanyakazi wa taasisi mbalimbali, iwe ni serikali, iwe ni binafsi, pamoja na muda wa ziada wautumie kwenda kuwekeza na kulima katika maeneo mbalimbali. Walime mboga mboga zinahitajika sana, walime matunda yanahitajika sana, walime mazao ya chakula yanahitajika sana, walime mazao ya biashara yanahitajika sana. Ndiyo maana tumezindua huu msimu leo ili kusudi sasa kuwakumbusha wakulima wote nchi nzima katika maeneo ambayo tayari mvua imeanza kunyesha, wahakikishe wanaenda mashambani, waungane bega kwa bega, tulime kwa pamoja ili kusudi uchumi wetu uweze kusonga mbele. Na mimi kama waziri wenu nimeonyesha mfano kwa kulima leo, nimeonyesha mfano kwa kupanda, lakini hapa tumefanya kitu kikubwa kwenye hili shamba. Tumelima kilimo hiki ambacho wakulima wamezoea, wanalima ardhi, wanatifua tifua, alafu wanaanza kupanda, na hiyo yote tumeifanya, tumelima kwa trekta. Lakini maeneo mengine tumeacha, hatukulima, tumechimba mashimo bila kulima, tukapanda mbegu ili kusudi tuendane na wakati wa msisitizo ambao tumekuwa tukiufanya wa kufanya kilimo cha hifadhi au kilimo hai. Kilimo hai kinataka, au wenzetu wanaita smart agriculture, kinataka upande mbegu bila kutifua tifua ardhi, uchimbe tu mashimo, uweke mbegu, alafu nyasi zote yale na magugu yote uje upige dawa Iunguze na yale yote yanabadilika sasa inakuwa ni mbolea. Kilimo hiki sasa tumeanza kukisisitiza katika maeneo mbalimbali. Ndio maana katika uzinduzi wa shamba hili tumeonyesha namna kilimo cha uhai, kilimo hai, kilimo cha hifadhi ya ardhi, kilimo ambacho kina matumaini na mavuno makubwa tumekifanya. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuwaomba wakulima, upatikanaji watumie mbegu bora za kisasa ambazo zinapatikana za kila aina, ambazo zimefanyiwa utafiti na wataalamu wetu, lakini mbolea zipo za kutosha, madawa yapo, na mimi nasema tutashirikiana bega kwa bega na taasisi zangu zote nataka zihakikishe zinafuatilia kwa karibu, ili wananchi hawa wapatiwe huduma zinazostahili, wasipate mbolea iliyo feki, wasipande mbegu feki, lakini pia maafisa ugani waende mashambani wakawahamasisha wakulima, wakawaelekeze kilimo cha kisasa, wakaelekeze namna ya kupanda, namna ya kuandaa mashamba, namna ya kuhakikisha kilimo hifadhi nacho kinaanzishwa katika maeneo mbalimbali. Hii itatusaidia kama nchi, tutaweza kusonga mbele. Na nina imani wananchi wengi sasa hivi wameimarika, wamehamasika Tanzania kuona kwamba kilimo ni uchumi, kilimo ni fedha, kilimo ni viwanda, kilimo ni ajira, kilimo ni maisha yetu, kilimo ni chakula. Haya yote yatawezekana mimi na wewe tukiamua, tukaenda shambani, tukafanya uwekezaji, tukalima kwa pamoja kwa kutumia utaalamu wetu, tutapata mavuno makubwa na tija itaongezeka. Nitumie pia nafasi hii kuzitaka taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo, taasisi yetu inayosimamia madawa na viuatilifu TPRI, wahakikishe wanaenda katika maeneo mbalimbali mashambani kuwaelekeza wananchi namna ya kutumia hayo madawa kwa usahihi, namna ya kuhakikisha hayo madawa hayaleti madhara, lakini pia kuhakiki matumizi ya madawa yanayotumika yawe ni yale ambayo yamekubalika na yamefanyiwa utafiti na yamepitishwa na taasisi yetu. Lakini pia taasisi yetu ya mbegu TOSCI wahakikishe wanazunguka katika maeneo mbalimbali kuhakikisha wakulima mbegu zinazowafikia, mbegu wanazopanda ziwe ni zile mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina na hazina madhara kwa usalama wa chakula, hazina madhara ya namna yoyote, na wala sio mbegu feki, kusudi tuweze kuchukua hatua wakati huu wa kwenda kupanda. Kama kuna mbegu feki, basi hatua ziweze kuchukuliwa kama inavyotakiwa. Lakini tatu, nichukue nafasi hii kuiomba taasisi yetu TFRA, yani Mamlaka ya Usimamizi wa Mbolea Tanzania, wahakikishe mbolea zote zinafika katika maeneo yote ambayo msimu wa kilimo umeanza, ziwe za kupandia, ziwe za kukuzia, ziwe za namna gani, za vipimo mbalimbali, za kilo 50, kilo 25, kilo 10, kilo 5, zote ziwepo na wahakikishe zinauzwa kwa kuzingatia bei elekezi. Lakini zaidi ya hapo, wachukue hatua kali pale watakapoona wafanyabiashara wamekiuka bei elekezi, wanauza zaidi ya ile bei elekezi. Lakini zaidi ya hapo, pale watakapogundua mbolea ambazo zipo huko mashambani ambazo zinauzwa ni zile ambazo hazikizi viwango, sio zile mbolea zinazokubalika. Wakipatikana watu wa namna hiyo, hao ni wauaji, lazima wachukuliwe hatua za kisheria zinazostahili ili kuokoa kilimo chetu. Nina imani kama sote tutashirikiana kwa pamoja, bega kwa bega, tuna uhakika mwakani utakuwa ni mwaka wa neema, mwaka wa manufaa, mwaka ambao tutavuna mavuno makubwa. Tutakuwa na uwezo wa kulisha nchi zote za Afrika Mashariki na nchi za Kusini na nchi zingine ambazo zitahitaji kwetu. Tanzania ndio kinara wa kilimo Tanzania. Serikali yetu ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli imesimama imara kuhakikisha kilimo kinaimarika na kinatoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Kilimo ni ajira. Asanteni. Niwatakia kila la heri wakulima wote wa Tanzania. Mungu awabariki.